Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema kwamba ili uweze kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, naweza nikasema kwamba ndani ya wiki moja au mbili zilizopita kumekuwa na trending story ambayo inamhusu mwanadada Wema Sepetu na mtu mzima Simba Diamond Platnumz, ambaye kiukweli naweza nikasema kwamba Diamond ameonekana kuwa ni icon kubwa kabisa katika nchi hii, na hata nyakati mbalimbali amekuwa akizungumziwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na muziki ambao ameufanya, pia vile vile kutokana na upeperushaji wake mzuri kabisa wa bendera ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz leo hii anafahamika kila kona na kila mahali ambapo utakwenda, basi lazima utasikia jina la mtu mzima, au kama hautosikia wakimzungumzia basi tambua kabisa kwamba lazima kuna nyimbo yoyote ile utaisikia kuhusiana na Simba huyu. Mimi napenda kumuita Simba wa Afrika kwa sababu mambo yake anayoyafanya kiukweli amekuwa akifanya poa zaidi na anaendelea kuwakilisha muziki wetu katika anga nyingine kabisa. Bwana Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa kuweza kurudiana na mtu wake wa zamani Wema Isaac Sepetu. Kiukweli naweza nikasema kwamba wawili hao waliwahi kutengeneza kapo ambayo ilikuwa inafurahiwa na mashabiki wao haswa haswa. Tunatambua kabisa kwamba Wema Isaac Sepetu pia vile vile Diamond Platnumz wana ushawishi mkubwa, na ukifuatilia katika peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii wamekuwa na wafuasi wengi. Kwa hivyo inapotokea swala lolote lile la wawili hao kuweza kuwa katika mahusiano, kila mmoja hupenda kuona kapo hiyo ikiendelea kufanya poa zaidi. Bwana, naweza nikasema kwamba kila kitu kwa sasa kitakuwa wazi hapa hapa ndani ya Matukio Online TV kwa sababu tumekuletea taarifa hiyo. Kumekuwa na mkanganyiko wa story kama hizo kwamba wawili hawa kwa sasa wamerudiana, lakini naweza nikasema kwamba sintofahamu imetokea pale ambapo wawili hao kila mmoja kwa nyakati zake tofauti waliweza kufanyiwa mahojiano hayo kuhusiana na kuweza kurudiana, akianza na mwanadada Wema Isaac Sepetu, yeye ambaye alikili na kusema kwamba kiukweli hayupo kimahusiano na Diamond Platnumz na ilikuwa zamani na kwa sasa haiwezi kuwa hivyo kwa sababu kwa sasa yeye ana mtu wake. Kwa hivyo taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, tambua kabisa kwamba nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na vitu ambavyo ni vya maajabu sana. Kila mtu ambapo anaamua kufanya kitu fulani, basi amini kabisa kwamba lazima kuna story ambayo itaanzishwa ambayo itakuwa na kiki fulani ili iweze kufanikisha jambo lile ambalo analifanya. Na kukumbusha tu, kwa mfano, kuna msanii anafahamika kwa jina la Meja Kunta. Kiukweli alileta story ambayo ilikuwa kiukweli kila mmoja ilimhuzunisha, hasa hasa mashabiki wake pale ambapo ilisemekana kwamba Meja Kunta amefariki dunia, lakini stori ya kweli ilikuwa ni stori ya kuzushwa tu, na hivyo kulikuwa hakuna ukweli wowote juu ya kifo cha Meja Kunta. Lakini ukija kufuatilia kwa karibu zaidi, Meja Kunta alikuwa anataka kuachia nyimbo ile ambayo alifanya na Lavalava, ambayo kiukweli baada ya stori hiyo kuonekana kwamba Meja Kunta amefariki, lakini si kweli. Na baada ya yeye kuachia mziki wake, amini kwamba mziki ulikwenda mpaka nchini Marekani, watu waliendelea kusikiliza kibao hicho. Kwa hivyo Watanzania wengi na wasanii pia vile vile watu maarufu wamekuwa wakitumia stori au kiki fulani ambazo kiukweli zimekuwa zikiwaweka mitandaoni. Hata hivi juzi kati naweza nikasema kwamba Jinako aliachia kibao ambacho kilikuwa kikizungumzia kama unataka kutrend moja kwa moja lazima uachie kiki yoyote ile ambayo itakufanya uhiti. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba Wema kwa sasa tunatambua kabisa kwamba amekuwa akiendesha kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Cook with Wema Sepetu, ambacho kiukweli amekuwa akikiachia katika app yake ya Wema Sepetu app, pia vile vile katika YouTube account ya Wema Sepetu. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba wakati mwingine lazima atumie kiki au trending story yoyote ile ambayo anaamini kabisa kwamba itamweka katika mstari wa kipaumbele, na pia vile vile anaweza akahiti, na pile vile kitu ambacho atakifanya moja kwa moja kitakwenda viral zaidi na kila mmoja kinaweza kikamfikia na akaendelea kutrendi, na moja kwa moja ikamsaidia yeye kuweza kupiga mpunga, kwa sababu shughuli za sasa usipotumia akili moja kwa moja kazi haziendi kabisa. Lakini kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, na yeye alikili na kusema kwamba kwa sasa hajaweza kurudiana na Wema Sepetu. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba Wema, story hiyo ilikuwa ni ya kuzushwa, hakuna ukweli wowote ule. Moja kwa moja wawili hao kama wameamua kuthibitisha hilo, tambua ndani ya Matukio Online TV unaweza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea ndani ya masaa 24. Nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kufanywa na wasanii wetu kutengeneza story ambayo itawafanya waendelee kutrendi kila siku? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja Subscribe channel hii, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia, na pale ambapo utakuwa umesubscribe moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.